Njia nyingine ambayo tumeona, nukta nyingine baada ya kujua hija ni nini na kwa ufupi nafasi yake ni hiyo, twende sasa tuangalie mengine yanayoendana na hiyo hiyo hija yetu. Hija, matendo ya hija yanagawika makundi makuu matatu. Matendo yote utakayoyafanya kwenye hija yanagawika kwenye makundi makuu matatu. Kuna matendo yanaitwa nguzo, yani nguzo za hija. Kuna matendo mengine yanaitwa mambo ya wajibu kwenye hija. Wanasheria wetu wanatofautisha kwenye ibada ya hija kati ya mambo ambayo wameona wayaite nguzo na kuna mambo mengine wayaite mambo ya wajibu. Kundi la tatu, kuna mambo yanaitwa sunna za hija. Narudia kwenye eneo hilo. Matendo yote si tumesema jamani, tunakusudia kwenda hija nyumba ya Mwenyezi Mungu kuyafanya matendo mahususi kabisa. Sasa yamo mengi tutakayafanya kule, lakini matendo tutakayofanya kwenye hija yanagawika makundi makuu mawili matatu. Kuna matendo yanaitwa nguzo za hija na kuna matendo mengine yanaitwa mambo ya wajibu ya hija na kuna matendo mengine yanaitwa sunna za hija. Uzito wa matendo haya kabla hatujataja, mtu akiacha tendo linaloitwa nguzo, huyo hana suluhu yoyote. Ili hija yake isihi, lazima afanye chini juu hilo jambo linaloitwa nguzo awe amelifanya. Halikubali kufidiwa kwa pesa wala kwa kutoa kafara ya mnyama. Suluhu yake ni tendo hilo litendwe kama lilivyo. Nguzo ni tendo ambalo lina uzito mkubwa katika hija kiasi ambacho mtu akilifanya hija yake haipo kabisa. Halikubali kufidiwa kwa kuchinja mnyama wala kutoa pesa taslimu wala kufanya ibada ya kufunga ili utie kiraka pale. Matendo ya aina hiyo tunayaita nguzo. Kwa kuyataja matendo hayo ni kama kusimama Arafa, kuhirimia, kuzunguka Al-Kaaba, kufanya matembezi na jogging maalumu kati ya Safa na Marwa, kunyoa nywele au kupunguza. Narudia, matendo hayo ni kama kusimama Arafa, kuzunguka Al-Kaaba, kufanya matembezi maalum yataongozwa na Sheikh Machelenga matembezi maalum kati ya Safa na Marwa, lakini pia kuhirimia. Neno kuhirimia ni kwenye hija vitu vingi vinabadilika majina, kama mwezi wa Ramadhani vyakula hubadilika majina, kuna futari, kuna daku, ndio ile mihogo ya kila siku. Na kwenye hija kuna vitu namna hiyo, vitu vile vile vinabadilika jina. Kuhirimia maana yake ni kule kutia nia kwamba sasa nimo katika hija, na kunyoa au kupunguza. Na kwenye hili la kunyoa au kupunguza tunazungumzia kwa kina baba, lakini kina mama inabaki ni kupunguza tu. Kina mama hawatakiwi kunyoa upara kama Wamasai. Tayib, matendo, uzito wa matendo yale yanaitwa wajibu, yale ni lazima kufanywa, ila tofauti yake ni kwamba ukikosa kuyafanya unaweza ukachukua kitu kingine kiraka ukaziba pale kikafaa. Utofauti yake mkubwa ni huo tu kwamba haya matendo yanaitwa wajibu ni ya lazima, Lakini kama utaona ndio si basi na sifanye hilo, unaruhusiwa kufanya jambo mbadala. Kufanya jambo mbadala yako mengi na tutazungumza kwa wakati wake. Ama yale ya sunna hayakukwazi kusihi hija yako wala hayakutaki ufanye chochote cha fidia. Ukiyafanya unajiongezea mapato kwenye thawabu, ukiacha kuyafanya umejinyima mwenyewe thawabu. Kama mtu ulioacha kufanya overtime kazini, hufukuzwi. Labda hiyo overtime yenyewe imeambatana jambo la emergency kuokoa uhai wa mtu, lakini kama ni ile tu ya kawaida, ukifanya unajiongezea pesa, ukikosa kufanya umejidhuru. Nani, ukikosa kufanya hujajidhuru, bali umejinyima mwenyewe kipato. Tuko pamoja. Hayo yote tunayataja kama vichwa vya habari, lakini semina yetu itakuwa na maana kila moja kulichanganua. Tunahirimiaje? Tunazungukaje Kaaba? Tunatembeaje Safa na Marwa? Haya kunyoa na nini tunayajua, lakini inakuwaje? Maana wengine huwa hawanyoi, wanafanya utemi tu. Tunakuja hapa tap, amezoea mtu denge lake. Ukweli ulivyo, ukitaka ile ni ibada. Sasa mtu mwingine anahurumia nywele zake, kijana alikatengeza kama za kuku hapa za upanga kiduku chake, sasa anakwenda kule ananyofua tu kama mbili anazishika. Nimeambia inajuzu vile vile. Wewe ngombe nani? Mashekhe wanasema inajuzu tu. Wewe unakubali kutoka kule milioni hizo 17 18, unakuja fanya uhuni wako hapa, unakaa unakalia kutikavu. Kwenye mnazi umekwea mpaka juu, unaona kuna nazi zingine ziko kule, wewe unakubali kukalia kutikavu, unabahatisha. Yaani jambo tujalie kweli lina mzozo. Baadhi ya mashekhe wanambia inaweza ikafaa, wewe kwambia haifai hata kidogo, wewe unabahatisha. Kama ikitokea unasema haifai ndio ukapatia, je, unarekebisha saa ngapi? Kama kunyoa, nyoa zote. Kama kupunguza, punguza zote. Sio kama kuku kishingo umetoa hapa sisibaki hapa kama unatoa kiduku. Hapana, usifanye hivyo. Mambo yote ya ubishubishi tunawasihi mahujaji wetu, hata kama mbea wamesema shekhe wengine inafaa, wengine kadha, usikubali kubahatisha katika ibada kama hii ambayo pengine hata kama una pesa, fursa ndio hiyo peke yake. Ibada yenyewe inahitaji pesa nyingi. Sasa kwa umefanya alafu unarudi huku unakuta kumbe aya, kumbe pale sikupata. Unafanyaje? Unaleta sida sawi? Abadan. Fanya kile ambacho ndicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na hiji na masahaba, kila kitendo akikifanya, mwisho wa kitendo badala ya kuweka koma, yeye alikuwa anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi haya matendo ya hija ninayofanya. Mmeniona hapa? Ndio maana Ibn Umar alikuwa na tabia hata baada ya kufa Mtume wa Mwenyezi Mungu, wakati mwingine alikuwa anahangaisha watu katika misafara ya hija. Alikuwa anaenda misafara ya hija pengine majangwani huko, anasimamisha msafara, anachapuka. Alikuwa na mahala anachuchumaa hivi, sekunde moja ni anainuka, anarudi, twendeni. Vipi bwana wewe sasa? Mwaka niliosafiri na Mtume pale alichapuka kwenda kujisaidia. Na mimi sikujisikia kujisaidia, lakini nimeona na mimi nataka niige ile kuchapuka, kuchuchumaa, alafu tunaondoka. Yaani walikuwa ving'ang'anizi, wameiga vitu vingine wala sio vya lazima. Ili mradi tu ile kopi yake, photocopy yake isipungue neno. Sasa wewe mtu anakwenda anakuzikirisha sauti na kauka, unashindwa hata kusoma labbaika ambazo ndio zinatakiwa ndani ya hija. Hatukejeli dhikri, tunajua nafasi ya dhikri. Dhikri ni ibada muhimu, lakini likulli maqamin maqal, kila mahala pana mambo yake. Wewe hata kama msemaji mzuri umesimama unataka kuzungumza, pana msiba utajua ya kuongea, pana harusi utajua kuongea, pana masuala ya kisiasa na uongozi utajua kuongea. Si mahala watu wamefiwa ndio fankihu ma taba lakum minan nisa. Mathala mtu ashafiwa na mumewe au na mkewe, unahimiza umuhimu wa kuwa mke na mume, unamtonesha jeraha yule mtu. Tafuta kila mahala, sema linaloendana na mahala pake. Hija, tafuta mambo ya hija. Huwa tunapata faraja. Wakati mwingine mtu akwambia mimi muda niliokaa Madina wiki moja nimepata kusoma Qur'ani mara tatu. Ndio kwa mazingira ya safari zetu miaka hii, hupiki, hupakui, huoshi vyombo, huna mgonjwa na kumwangalia, huendi msibani, huendi harusini. Kitu gani kinachokupa Kunyima wewe mpaka unatoka Madina pale pengine umemswalia Mtume hata mara 1000. Kitu gani? Una shida gani? Yaani pale wewe ukiwa useme naenda kupika, naenda kuosha vyombo, hakuna. Wewe umelipa hela zako hizo, kaa muda wa kula ukifika utakwenda kula, wachie sahani zao. Hakuna kwenda msibani, hakuna kwenda kwenye muhalila wala nini. Sasa wewe nini kinakuzuia muda unaokaa pale Madina? Bwana mkubwa kaziko pale, wewe uko pale umekaa tu na kiyoyozi unacho, unashindwa kumsalia Mtume mara kadha mpaka itoke siku unasafiri unatoka hapa unaenda Mikindani. Vipi tunakwenda kumswalia huko? Pale umeshindwa wewe na ulikuwa huna kazi yoyote, una jambo jingine wewe. Lakini hiyo michango hiyo ndio inakufanya uishi Dar es Salaam. Ndio hivyo, tuambizane ukweli kwa sababu jamaa huyu yuko kazini. Mnamjua eh? Unamjua Sheikh Juma? Nani? Tayib. Sasa kuna vitu inabidi tuvitaje mwanzoni wakati mashekhe wanapenda kuvitaja mwisho. Kwa nini tunavitaja mwanzoni? Kwa sababu tuko Maka tumemkuta mtu kavaa nguo zake zile za ihram,